Shukran sana Caro. Marekani imeionya Uganda juu ya athari za kiuchumi ikiwa sheria inayopiga marufuku mapenzi ya jinsia moja itaanza kutumika. Sheria hiyo kali iliyopitishwa na bunge la Uganda siku ya Jumanne inamtia hatiani mtu yeyote anayejielezea kama mpenzi wa jinsia moja au mtu aliyebadili jinsia yake, na huenda akafungwa hadi miaka 10 jela akipatikana na hatia. Msemaji wa Baraza la Usalama la White House John Kirby amezungumzia hali hiyo katika mkutano na waandishi wa habari huko Washington.
We're certainly watching this real closely and
Kwa hakika tunalitazama hili kwa makini na itabidi tuangalie kama kunaweza kuwa na maamuzi ambayo tutalazimika kuchukua labda kwa njia ya kiuchumi ikiwa sheria hii itapitishwa na kutiwa saini. Na hiyo itakuwa bahati mbaya kweli, kwa sababu misaada mingi ya kiuchumi tunaotoa Uganda ni kwa sekta ya afya, na unaweza kuwazia ulimwengu ambao endapo sheria hii itaanza kutumika itakuwa tu kuangamiza jamii nzima ya watu ndani ya Uganda, lakini kama kutokuwa na aina yoyote ya athari kwa msaada wetu wa kiuchumi itafanya hali kuwa mbaya zaidi.
On our economic assistance that would only make that worse.
Aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson amekana kusema uongo kwa wabunge wenzake wa bunge la Uingereza kuhusu sherehe alizoandaa katika makazi yake rasmi alipokuwa waziri mkuu wakati wa janga la corona. Boris alihojiwa kwa zaidi ya masaa 3 na kamati ya bunge kuhusu swala hilo. Amekiri kwamba huenda alilipotosha bunge, lakini ameongeza kuwa hakufanya hivyo kimakusudi. Kwingineko, wizara ya afya nchini Kenya imeongeza uangalizi kwenye mpaka wake na Tanzania kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya Marburg. Mkurugenzi mkuu katika wizara hiyo Daktari Patrick Amoth amewashauri wananchi kutoa taarifa za ongezeko lisilo la kawaida la watu wenye homa kali ambao walisafiri hivi karibuni nchini Tanzania. Jessica Pelembele na taarifa zaidi.
Mlipuko wa ugonjwa huo nchini Tanzania umeripotiwa mkoani Bukoba ambako kuna utangamano mkubwa wa watu kati yake na mji wa Kisumu magharibi mwa Kenya. Karibu watu 161 wametambuliwa na wanafuatiliwa. Mamlaka bado inafuatilia watu wengine. Kati ya watu wanane walipatikana na ugonjwa huo, watano wamefariki, wanne wanatoka katika familia moja. Shirika la Afya Duniani linasema ugonjwa wa virusi vya Marburg unaua kwa wastani nusu ya wale walioambukizwa. Virusi hivyo hupitishwa kwa watu kutoka kwa popo na huenea miongoni mwa wanadamu kupitia maji ya mwilini. Ingawa hakuna chanjo au matibabu, wale waliogunduliwa na kuambukizwa hupewa maji kwa mdomo au kwa njia ya mishipa, kwani madaktari hutibu dalili maalum za mgonjwa.
Na vyombo vya habari vya serikali nchini Saudia vinasema waziri wa mambo ya nje Faisal bin Farhan Al Saud amekubali kukutana na mwenzake wa Iran hivi karibuni. Mkutano huo ni hatua hivi punde ya kurejesha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu Mashariki ya Kati. Mwanamfalme Faisal amezungumza na mwenzake Hussein kwa simu kumtakia heri njema ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Kiislamu wa Ramadhan. Mazungumzo yao yanatarajiwa kutoa nafasi ya kufunguliwa tena kwa balozi zao baada ya kufungwa kwa miaka mingi. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Roncliffe Odit. Matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia FM redio wa shirika mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki na ya Maziwa Makuu. Aidha, kwa moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako msikilizaji unaweza kutuachia maoni yako tukipata nafasi, bila shaka tutayasoma kadri tunavyosonga mbele katika matangazo haya. Asubuhi hii uko nami Caro Robi, karibu. Marekani imeonya kuhusu athari za kiuchumi kwa Uganda iwapo mswada unaopinga mapenzi ya jinsia moja utaidhinishwa kwa sheria nchini humo. Mswada huo uliopitishwa bungeni Uganda siku ya Jumanne unaharamisha yeyote anayejitambulisha kama mtu anayeshiriki mapenzi ya jinsia moja au kinyume na maumbile ya watu waliobadili jinsia zao. Msemaji wa usalama wa kitaifa katika ikulu ya Marekani John Kirby amesema Washington inaitazama hali kwa makini huko Uganda. Marekani inawekeza takriban dola bilioni 1 Uganda kila mwaka. Ili kwa sheria, mswada huo unahitaji kutiwa saini na rais wa Uganda Yoweri Museveni. Mariam Dodo Abdalla na mengi zaidi.
Marekani imeelezea wasiwasi wake kuhusu mswada unaopinga mahusiano ya kimapenzi ya watu wa jinsia moja uliopitishwa bungeni Uganda siku ya Jumanne wiki hii. Msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre ameutaja mswada huo kama hatua kali zaidi iliyowahi kuchukuliwa kokote duniani dhidi ya jamii ya wapenzi wa jinsia moja, watu waliobadili jinsia na wale wanaoshiriki mapenzi kinyume na maumbile yao, yani LGBTQI. Ameongeza kuwa sheria hiyo itatia dosari hadhi ya Uganda duniani.
We have grave concerns with the passage of the Anti-Homosexuality Act, AHA, by the Parliament of Uganda yesterday, and increasing violence targeting LGBTQI+ persons.
Tuna wasiwasi mkubwa kuhusu kupitishwa mswada huu na bunge la Uganda na kuongezeka kwa uhalifu dhidi ya jamii ya LGBTQI. Iwapo mswada huu utasainiwa kuwa sheria, utakandamiza haki za binadamu, itatishia hatua zilizopigwa katika vita dhidi ya virusi vya HIV na ukimwi, kuchangia kudorora kwa utalii na uwekezaji Uganda, na pia kutishia hadhi ya Uganda kimataifa.
If the AHA is signed into law and enacted, it would impinge upon universal human rights, jeopardize progress in the fight against HIV/AIDS, deter tourism, and invest in Uganda and damage Uganda's international reputation.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema rasimu ya sheria hiyo inakandamiza haki za kimsingi za binadamu na ameitaka serikali ya Uganda kutathmini upya kabla ya kuitekeleza. Mswada huo uliopitishwa bungeni Jumanne unasema mtu yoyote anayejitambulisha kama LGBTQ anaweza kukabiliwa na kifungo cha muda mrefu gerezani. Wanaharakati na mashirika yanayounga mkono haki za wachache wanaweza pia kufungwa gerezani. Sheria hiyo pia inakwenda mbali zaidi kuliko sheria zilizopo Uganda zinazopiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Kamishna wa haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa Volker Turk ametoa wito kwa Rais Museveni wa Uganda asitie saini mswada huo kwa sheria.
My heart goes out to lesbian, gay and bisexual people in Uganda.
Moyo wangu upo na jamii ya wapenzi wa jinsia moja nchini Uganda.
I urge President Museveni not to promulgate into law the shocking, devastating anti-homosexuality bill that was passed in Uganda's parliament yesterday.
Ninamwomba Rais Museveni asiidhinishe mswada huo wa kushtua dhidi ya wapenzi wa jinsia uliopitishwa bungeni kuwa sheria. Kupitishwa kwa mswada huu wa ukandamizaji ambao pengine ni miongoni mwa ulio mbaya zaidi duniani ni jambo linalotia wasiwasi.
The passing of this discriminatory bill, probably among the worst of its kind in the world, is a deeply troubling development.
Iwapo utaidhinishwa, itawafanya wapenzi wa jinsia moja kuishia kuwa wahalifu kwa maumbile yao na kwa kuwepo.
If signed into law, it will render lesbian, gay and bisexual people in Uganda criminals simply for being who they are and for existing.
Makundi ya kutetea haki za binadamu na wanasiasa wa upinzani wamesema mswada huo unashinikiza chuki dhidi ya watu walio katika mahusiano ya jinsia moja na dhidi ya watu waliobadili jinsia zao. Uganda ni mojawapo ya nchi zaidi ya 30 za Afrika ambazo tayari zimepiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Chini ya sheria iliyopendekezwa, marafiki, familia na jamii watakuwa na wajibu wa kuripoti watu walio katika mahusiano hayo kwa mamlaka. Vitendo vya mapenzi ya jinsia moja tayari ni haramu katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki, lakini mswada huo unalenga kwenda mbali zaidi na kuwafanya watu kuwa wahalifu kwa msingi wa utambulisho wao wa kijinsia.
Tukitoka Uganda tunarejea nchini Kenya ambako taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu nchini Kenya, KEMRI, kwa ushirikiano na shirika la kulinda wanyama duniani na kituo cha utafiti wa microbiolojia imewatahadharisha Wakenya kuhusu nyama ya nguruwe na kuku inayouzwa katika maduka makubwa. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na watafiti hao, nyama inayouzwa kwenye maduka hayo ilikuwa na viwango vya juu vya bakteria waliosugu kwa dawa hiyo kuwa na madhara kwa walaji. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Zaidi ya mwaka mmoja, sampuli zilikusanywa kutoka maduka makubwa katika miji mitano ambayo ni Nairobi, Kisumu, Nakuru, Nanyuki na Eldoret, na majaribio yalifanywa katika taasisi ya serikali. Utafiti huo ulibaini kuwa hali hii inaweza kuongezeka na kuwa janga la kimya kwa kuwa watu ambao wameathirika na ugonjwa huo wanaugua, lakini dawa zilizopo haziwezi kuwatibu bakteria sugu wa dawa. Zaidi ya hapo, kulingana na Victor Yamo, mwanasayansi anayeshughulika na ulinzi wa wanyama duniani, shida huanzia shambani wakati mkulima anaweka nguruwe na kuku kwenye mazingira machafu. Amesema ni muhimu kutekeleza viwango vya juu vya usafi wa chakula na usafi wa mazingira wakati wote wa usambazaji, haswa wakati wa kuchinja na ufungaji, ili kuzuia kuingizwa kwa bakteria kwenye chakula na kuenea kwa vimelea vya chakula. Alilinganisha hali hiyo na janga ambapo maisha milioni 3 ya watu yalipotea. Yamo amesema ikiwa hali hiyo itaendelea, watu wasiopungua milioni 10 wanaweza kufariki dunia kila mwaka. Mnamo mwaka 2019, mwandishi wa habari Dennis Okari alifichua jinsi maafisa wa maduka makubwa wasio waaminifu wanavyotumia kemikali kuongeza muda wa matumizi ya bidhaa za nyama. Katika kazi yake, Okari, mhudumu wa duka kubwa, alieleza kwa kina jinsi kemikali maarufu sulfite hutumika kwenye nyama ili kuifanya ionekane mbichi na kupunguza hasara ya kibiashara. Kifungu hicho cha uchunguzi kilizua mjadala miongoni mwa Wakenya waliotaka serikali kuingilia kati. Aliyekuwa waziri wa afya wakati huo, Sicily Kariuki, aliuhakikishia umma kwamba wizara ingekusanya sampuli kutoka maduka mbalimbali na ingetangaza matokeo ya uchunguzi huo kwa umma.
Waislamu kote duniani wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hii leo, na kwa baadhi ibada hii wanaianzia huku wakikabiliwa na kupanda kwa gharama ya maisha. Huko visiwani Zanzibar, wafanyabiashara wanalalamika kuhusu kupanda kwa bei za bidhaa muhimu hasa vyakula. Mwandishi wa BBC Esther Mukhisa alitembelea visiwani Zanzibar na kutuandalia taarifa hii.
Nipo visiwani Zanzibar, Unguja, ambapo asilimia kubwa ya wakazi wa hapa ni Waislamu. Na tukielekea mfungo mtukufu wa Ramadhani, mjadala mkubwa wa waumini wa dini ya Kiislamu huwa ni kupanga kwa bajeti ya kuhusiana na vyakula. Lakini katika mwaka huu gharama za vyakula zinatajwa kupanda kabla hata ya kuanza kwa mfungo wenyewe.
Kwa jina naitwa Zawadi Abdi Mohamed, ni mfanya biashara ndogo ndogo kama mjasiriamali. Kwa kweli biashara kwa sasa zipo juu, vitu vimepanda bei kupita kiasi. Mabadiliko hakuna, labda kuzidi, maana ikifika Ramadhani ndo hapo ndo watazidi kupandisha bei vyakula. Kwa hiyo ndo tunazidi kuumia sisi, sababu ushafunga mchana kutwa, inabidi jioni utaka kula, pesa ulikuwa nayo haikidhi mahitaji. Unga wa ngano 2000, unga wa sembe ndo ambao chakula cha watu wa maskini 2200 kilo. Kwanza tulikuwa tunaona kwenye 500, lakini zamani afadhali kilo moja 1500, 1200.
Biashara yangu ni tende na halwa. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani watu wengi wanakuwa wanajipanga na kuweka akiba ya mwezi wa Ramadhani. Kuna uwezekano wa kuongezeka ununuaji wa tende kwa baadhi ya watu, lakini itabakia kuwa kila unemsikia analalamikia pesa mfukoni hana.
Kwa mimi mfanyabiashara napata kusema kwamba ni ngumu kwa sababu bei za bidhaa zimekuwa ni gharama sana kulingana na tunakotokea na upatikanaji wake pia ni mgumu. Kwa mfano kama mchele wa Mbeya, kipindi cha nyuma tuna uwezo wa kuingiza hata tani 30, ila kwa sasa hauwezi kufanya hicho kitu. Ukiangalia kwamba pesa ya kuingiza tani 30 kipindi kile, sasa hivi unaweza kuingiza hata tani 10 tu na pengine isifikie. Na inakuwa ni changamoto kwa wafanyabiashara.
Madai haya ya kupanda kwa gharama za bidhaa yanakuja wakati hivi karibuni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akitaka mamlaka kudhibiti bei za bidhaa, lakini mpaka sasa wafanyabiashara na wanunuzi bado wanalalamika.
Ramadhan Karim kwa ndugu zetu wote Waislamu wanapoanza mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kwa sasa nampisha Shedrack Mwansasu na spoti.
Asante Karobi. Mechi za kufuzu michuano ya kombe la mataifa ya Afrika leo, kundi E, Madagascar wanacheza dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Ghana watakuwa nyumbani dhidi ya Angola, huko katika kundi G, Congo wao watakuwa kimenyana dhidi ya Sudan Kusini, na kundi H wanachipolopolo Zambia wao wanakaribisha Lesotho, na katika kundi I Gaboni ni wenyeji wa Sudani. Jana katika kundi A Sierra Leone walitoka sare ya bao 2-2 na Sao Tome. Benini dhidi ya Rwanda waligawana alama kwa kufungana goli 1-1. Mwamuzi wa soka kutoka katika taifa la Misri Mohamed Farouk amesimamishwa baada ya kutumia simu ya mtazamaji kukataa goli katika mechi ya ligi. Al Nassr, klabu ya Uarabuni, walikuwa wamefunga goli la kusawazisha katika dakika za lala salama wakiwa ugenini dhidi ya Suez katika mechi ya ligi daraja la pili siku ya Ijumaa iliyopita. Kupitia maamuzi ya usaidizi ya video ya mwamuzi VAR katika ligi daraja la pili nchini Misri, lakini mwamuzi Farouk alitumia simu ya kutazama mchezo wa marejeano baada ya wenyeji kulalamika zaidi. Kampuni ya Ineos, Sir Jim Ratcliffe na mwanabenki wa taifa la Qatar Sheikh Jassim wamewasilisha zabuni za maboresho za kuinunua klabu ya Manchester United. Pande hizo mbili za zabuni pekee zilizotangazwa hadharani walikutana na maafisa wa United mwezi huu. Ineos wanataka kununua umiliki wa pamoja wa Glazer kwa karibu asilimia 69, lakini Wakatari wao wanalenga zaidi kutoa asilimia 100 ya klabu. Kwenye masumbi ya mandonde, promota Frankie Warren kwa sasa anapanga kufanya mazungumzo zaidi na kambi ya bondia Alexander Usyk ili kujaribu kufanyika kwa pambano lisilopingika la uzito wa juu dhidi ya bondia Tyson Fury. Awali pambano hili lilipangwa kufanyika Aprili 29 katika uwanja mkongwe wa Wembley na Usyk alikubali kugawanywa kwa asilimia 70 kwa 30 na bondia Fury, lakini masharti ya pambano la marejeano ya mara moja yamethibitika kuwa ni ya kudumu, huku timu ya Usyk ikijiandaa kuondoka. Mwisho wa dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani.